Mchumba ndo amesababisha afande. Stella huyo.
Ala, pumbavu karabushi mkia wa kenge. Hapa kamba leo hailegei hadi baba yako mzazi atakapotoka hospitali kuja kukuombea msamaha ndo utatoka hapa. Wamgong'onda vibaya sana babayo we. Hadi apelekwa hospitali kede kede, hajiwezi. Nya tu ya mtoka. Afande Kwicho, mtie selo huyu.
Yes afande. Vipi afande, kulikoni?
Afande, huyu bwana mdogo unayemuona hapa ni haramia huyu. Ana mapigo mabaya, tena mapigo yake huwa nayaonaga kwenye TV tu. We ushawahi kumpiga mtu kiasi cha kutoa nya bila sababu yoyote? Sa huyu kapiga mtu huyu. Tena si mtu baki, babaye mzazi. Ili ni katili hili. Tia selo hili libwana.
Aisee we bwana mdogo, imekuwaje umtie kipigo baba yako mzazi kiasi cha kudondosha nya namna hiyo? Sio mimi, ibilishi huyo alinipanda.
Kenge mlamba cheche, barambushi masharubu kanyweleza kwapa za mwenda wazimu. Mshenzi mkubwa we bwa mdogo. Wamtia kipigo babayo kiasi cha kutoa nya, halafu nasingizia ibilisi. Ibilisi aingiliaje hapo katika ugomvi wako we na babayo? Sasa mimi nakwambiaje, utalala selo hadi babayo atakapopona akaja hapa kituoni kukuombea msamaha. Afande Kwicho, tia selo hili balambushi kubwa hili.
Yes afande. Sasa weye bwana mdogo, mie kazi yangu najua yataka nitumie nguvu kidogo, lakini leo sitaki kutumia nguvu hata kidogo. Wauona huo mlango? Pita katika huo mlango nikuelekeze ni wapi na kwenda kukufungia. Utakaa huko hadi babayo atakapokuja, kama mkuu alivyosema hapa, ndipo tutakapokuachia. Haya, ongoza njia tuondoke. Haya, ongoza tuondoke.
Anasemaje huyu?
Ibilishi anataka kunipanda tena kichwani. Jamani, ibilishi anataka kunipanda tena kichwani. Ai ai. Ibilishi anataka kunipanda tena kichwani. Ai ai. Sitaki utumbo. Sitaki utumbo. Mimi hapa sitoki, siondoki. La nasumaka. Afande, hivi una uhakika huyu bwana mdogo akili zake ziko sawa kweli? Mbona kama ana kabwegele? Ana kabwegele huyu bwana mdogo. Kwani ni kitu gani ambacho kimefanya mtie kipigo babaye? Amekwambia ni kosa lipi hasa lilofanya amtie kipigo baba yake?
Kwicho, mie nachoka ujue nalegea. Kwani we wakati anazungumza ulikuwa wapi? Si ulikuwepo hapa? Kasema ibilisi alimpanda. Hicho ndo kilichosababisha amgong'onde vibaya mno babaye. Na hapa saizi asema ibilisi ampanda. Sasa ampanda ataka kumgong'onda nani mwingine kama si sisi? Ebu mshike bwana, mpeleke uko selo.
We bwana mdogo kipala mtelezo, hebu nielekeze vizuri mie nielewe ni kitu gani hasa kilichofanya mpigane na babayo. Yote sababu ya mchumba afande. Yaani uwezi amini, nilimfumania baba yangu kwenye shingolumu ya demu wangu Stella, yuko ndani kabisa, wamejifungia tena usiku wa manane. Hivi unadhani wewe hapo hata ingekuwa wewe ungefanyeje? Pole bwana mdogo, si hatuna namna nyingine ya kukusaidia. Tumepewa oda ya kwenda kukamata mhalifu alopiga mtu na tumetekeleza. Sasa tutakutia selo. Baba yako atakapotoka kuja kukuombea msamaha tutakuachia. Nilikwambia mimi mama, yule binti atampeleka pabaya mtoto wako. Haya, mwanao sasa hivi kakamatwa, yupo kituo cha polisi. Mwanangu mimi Shemtoi. Kwani una mtoto mwingine zaidi ya Shemtoi? Nazungumzia mtoto wako Shemtoi, kipenzi chako, kakamatwa usiku wa kuamkia leo. Hapa ninavyokwambia sasa hivi yuko kituo cha polisi, yuko rumande. Waido. Owe. Owe. Kelele za nini sasa? Kafanya nini mwanangu? Ni kitu gani ambacho kimefanya wamkamate? Habari nilizopata mimi ni kwamba Shemtoi amemfumania yule mwanamke, ile takataka yake ile. Kaifumania na libabu likubwa tu na umri wake umeenda. Ndo akaanza kulipiga lile libabu na kuliumiza vibaya mno. Yaani kalipiga kiasi cha kutoa nya, ndipo alipokamatwa. Ina maana sababu ya kukamatwa kwa mwanao ni kwamba amepiga mtu aliyemfumania na hawala. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Nilimwambia mimi, na huo ni mwanzo tu, ndo kumekucha hivyo. Yatakuja mengi hapa kede kede, mengine tutashindwa kuyabeba. Tufanye mpango basi mama, tukamwekee dhamana. Tumwekee dhamana yeye, tunamuogopa. Ana alimasi kwenye kishundu, hana msaada wowote kwenye familia, hajawahi kuchangia hata kitunguu. Mshenzi mkubwa yule, hasikilizi ya wakubwa. Mtoto gani asiyekuwa na adabu?
Siwezi kupoteza muda wangu, kupoteza pesa zangu kwenda kumwekea dhamana. Mama, mtoto akiunyea mkono usiukate, unauosha. Ni mtoto wako yule, hana msaada mwingine wa pekee zaidi yako. Mimi nitachukua pesa zangu za kwenye vikoba na wewe uchanganye kidogo, twende tukamwekee dhamana atoke. Nampenda mimi mwanao, sitaki ateseke. Wewe si unamtaka, si unampenda, nenda kamwekee dhamana atoke. Lakini mimi pesa yangu haitoki. Sina pesa ya kidada ya kwenda kumwekea dhamana mtoto ambaye hataki kusikiliza anachoambiwa. Yule nilishamuasa kuhusu yule mwanamke aachane naye, lakini hakutaka kunisikiliza. Sina pesa ya kuchezea. Akae huko ndani ajifunze kwamba anachoambiwa na mzazi akitekeleze, akisikilize. Mshenzi mkubwa yule, acha akae kule aione ya mwana.
Ila kipiga hapa tena. We mndele wetangwani. Ina maana unisikia au dharau? Wetangwani we kandele.
Lugha gongana. Jamani, sikuelewi baba yangu, ongea Kiswahili. Unasema
Yaani mimi najisahau, nahisi kama nipo kijijini kwetu vile kumbe niko mjini. Yaani inamaanisha hivi, binti unaitwa nani jina lako? Wewe ni nani hapa?
hewa. Hapo sasa nimekuelewa. Mimi naitwa Dr. Martha.
Dr. Martha. Ina maana hapa ni hospitali. Nimefikaje hapa? Maana mimi ninachokumbuka ni kwamba jana usiku nimefumaniwa, lakini sikumbuki nimefikafikaje hapa. Nani kanileta?
Uliletwa usiku wa kuamkia leo na gari ya wagonjwa ukiwa maututi, umelegea lege lege, hujielewi. Kiufupi ni kwamba ulizilai. Unaonekana ulipigwa kipigo kitakatifu. Sijui tuseme ulipigwa, kwa sababu mtu aliyepigwa lazima atakuwa na vidonda, ameumia, lakini wewe hukuumia popote pale. Kilichoonekana ni nya tu, kinyesi mwili mzima. Unaonekana ulikula kiminyo cha kutosha. Yaani huyo aliyekupiga ni gwiji kweli, anajua kupiga mtu bila kumtia kidonda. Ulipigwa lakini hujatoka kidonda wala nini, ni nya tupu. I say, huyo aliyekupiga anajua kupiga kwa kweli.
Ko Kaungani niko membwanga yule. Alitaka nimalize kabisa. Kipigo gani hicho cha ajabu? Mtu anapigwa hana kidonda mahali popote pale, lakini nya mwili mzima. Kweli nimeamini mjini hakuna cha bure. Hakuna cha bure mjini. Nimesugusa. Siji kujaribu tena. Binti, mimi naomba uniruhusu niondoke kwa sababu nahisi afya yangu iko vizuri. Niondoke kabisa huku mjini. Nirudi zangu kijijini.
Hapana, sijapewa maelekezo hayo baba, samahani. Kwa sababu hapa kwanza unatibiwa na serikali, na maelekezo niliyopewa ni kwamba ukipona, ukiwa sawa, afya yako imetengemaa, unatakiwa kufika kituo cha polisi, kwa sababu yule kijana aliyekupiga ameshikiliwa na jeshi la polisi, yuko kituoni. Kwa hiyo lazima ufike pale ili kesi ikaanzie pale. Kwa nini amekupiga, na kama kuna malipo anatakiwa kukulipa, akulipe.
Aliyenipiga mimi ni mtoto wangu wa kumzaa. Bakari, ambaye huku mjini wanamuita Shemtoi. Ndiye aliyenipiga. Sasa atanilipa nini yule marupunga? Namjua, naijua familia yake vizuri. Hawezi kunilipa chochote Shemtoi, wamtoe tu wamwachie.
Basi sasa, lakini swala la kufika kituo cha polisi lipo pale pale, kwa sababu yule kijana hawawezi kumwachia pale bila wewe kufika. Lazima wewe ufike ukawaeleze kwamba huyu ni mtoto wangu, kama unamsamehe basi utamsamehe, watamwachia.
Okay, nielekeze kilipo kituo cha polisi niende.
Dogo password hapa nakinukisha hadi huku kituo cha polisi, sina wasiwasi. Sikia, sikia. Ibilisi alinipanda cha ningefanya nini? Stella alinipanda cha ningefanya nini? Kilijikuta najitetea sababu na kanga kiunoni. Ila pande sio kama nauza mi mwenyewe nauziwa.
Toba rasuli.
Ile mimba mashaki afande nimesingiziwa.
Toba rasuli. We Kwicho, hiki kituo cha polisi au disco?
Afande nilegeze kamba ili niweze kukupanga afande.
Kituo cha polisi kimegeuzwa kuwa disco, si ndio?
Yote sababu ya Stella.
Mie mwenyewe ndo nashangaa afande, yule bwana redio kaingia nayo vipi?
Kamtaka mjomba Nchumali.
Mbona wakati anaingia hapa mikono tumemfunga nyuma?
Ai. Kamtaka mjomba Nchumali, kamtekenya.
Tumemfunga nyuma. Redio aliifyatika wapi?
Kamtaka mjomba Nchumali, kamtekenya.
La, kituo cha polisi chageuka disco vumbi.
Ai mama.
Disco vumbi. Kwicho, tutashusha vyeo na kuonekana ni watu wa ajabu kweli kweli kwenye kituo hichi cha polisi Kama mtu mzembe kama huyo twamchekea chekea.
Kamtaka mjomba Nchumali. Ai. Kamteka mjomba Nchumali, kamtekenya, kamteka mjomba Nchumali, kamtekenya, ai mama, kamtekenya, mjomba Nchumali, kamtekenya, kamtekenya, uko na bwabwaja.
Huyo atatufanya sie tufukuzwe kazi, la hatujafukuzwa, vyeo hatuna. Nenda kamwambia azime huo mziki mara moja. Nenda.
Dogo Password hapa nakinukisha hadi huku kituo cha polisi. Sina wasiwasi. Chumali, kamtekenya, kamteka mjomba Nchumali, kamtekenya, ai mama, kamtekenya, mjomba Nchumali, kamtekenya, kamtekenya.
Weye.
Weye!
Nani?
Nazungumza na weye bwana mdogo, zima mziki huo. Hebu zima mziki huo. Nani kakuruhusu uingie na redio hapa selo?